Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema. Nataka nipate amina ya nguvu. Haleluya. Bado haijatosha. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Amen. Fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, sawa Mike, asante. Sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Hebu rudia nyuma yangu, sema ombeni bila kukoma. Kwa sababu tena, ombeni bila kukoma. Haleluya. Unaweza pia kufungua Waefeso hapo hapo, andika pia Waefeso sura ya 5, sura ya 6 na mstari wa 18 pia. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Naomba nirudie tena. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Pia unaweza kaandika Wakolosai sura ya 4 na mstari ule wa 2 pia. Anazungumza anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Kama unaandika, andika usikome kuomba. Usikome kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili wanatufuatilia hapa na wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na wanatufuatilia baadaye. Roho Mtakatifu, hebu msaidie mtu mmoja asubuhi ya leo. Sema na moyo wa mtu mmoja. Ujumbe huu ukamtie moyo mtu mmoja. Ujumbe huu ukamwinue mtu mmoja aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Amen. Naomba amina nguvu. Amen. Upungue tena na hii amen. Hebu pia kelele, usikome kuomba. Kwa sababu tena usikome kuomba. Bwana asifiwe. Tatizo linalosumbua kanisa sasa hivi ni kukosa waombaji. Tatizo linalokusumbua wewe ni kwa sababu haujajikita kwenye kuomba. Paulo anazungumza kwa vitabu zaidi ya vitatu jambo lile lile. Na ndio tunakaribia mwisho wa mwaka kwamba una malengo mengi uliyojiwekea, lakini inawezekana haya malengo hayajatimia wala hayana mpango wa kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana una tatizo ambalo uko nalo, hilo tatizo umeliombea, sio kwamba hujaomba, umeomba, lakini hilo tatizo bado liko pale pale. Lakini nataka kuambia asubuhi ya leo kwamba unatakiwa usikome kuomba. Kwa maneno mengine, usiache kuomba. Nataka niongee na mtu mmoja tu. Ujumbe huu kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Mungu anataka kumuinua kwa ajili ya kile ambacho anataka kukifanya kwa ajili ya taifa, kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya kanisa. Kwamba Mungu anatafuta, kwa sababu anasema anatafuta mtu ambaye atakayesimama katika nafasi. Haleluya. Na ule mtu anaweza kuwa ni wewe. Kwamba watu wengi wanafika mahali sasa kila mmoja anaomba, kila mmoja, hata asubuhi umeomba, unaombea chakula sawa, unaombea matatizo yako sawa. Lakini Mungu asubuhi amemtuma kutafuta mtu mmoja ambaye hatakoma kuomba, ambaye hataacha kuomba. Neno hili sio dogo kama unavyofikiri. Maana yake kwamba usikome, maana yake usiache kuomba, haijalishi mazingira yakoje. Kwamba mtu ambaye anaomba katika mazingira, anasema daima, wakati wote, ukikesha katika kuomba. Katika Mungu anainua mtu mmoja ambaye atakayesimama, haijalishi hali ikoje, lakini ataomba. Naomba nikushtue kidogo. Watu wengi wanaomba kwa sababu labda ana shida. Watu wengi wanaomba labda kwa sababu anahitaji.
Anaomba. Yaani yeye hakomi kuomba, sababu hauishii kwenye kuomba kwa ajili ya kupata kitu fulani, bali maisha yako yote yanakuwa ni maisha ya maombi. Anasema kukesha maana yake kila wakati uko kwenye maombi. Kama kuna huzuni uko kwenye maombi. Wakati watu wanakusema uko kwenye maombi. Wakati mambo hayaeleweki uko kwenye maombi. Wakati mambo yanaeleweka uko kwenye maombi. Wakati wote Mungu akituma malaika wake uko kwenye maombi. Yaani unaomba sio kwa sababu ya mahitaji peke yake, bali unaomba kwa sababu wewe ni mtu ambaye unahitajika uwe mtu wa kiroho. Haleluya tena, haleluya tena. Sema amina tena. Kanisa likifika hapo, nakwambia uamsho ambao unakwenda kutokea, sababu kuna uamsho ambao unakwenda kutokea kwenye taifa la Tanzania. Kuna kitu ambacho Mungu anakiandaa kwenye taifa la Tanzania. Watu kipindi hiki wamekuwa wakiombewa, sio mbaya, kuombewa sio mbaya, lakini sasa ni wakati. Biblia inasema mdumu katika kuombewa, mkesha katika kuombewa. Inasema kwamba udumu katika kuomba. Nataka mtu huyo asubuhi ya leo ambaye anasema, Baba, niko hapa, nitaomba kwa ajili ya uamsho, nitaomba mambo yatokee, nitaomba kwa ajili ya kanisa. Huyo mtu si ambaye atakaa kuombea matatizo yake peke yake, ila mtu ambaye atakuwa anasikiliza Roho Mtakatifu anakuongoza kitu gani cha kuomba, uombe kitu gani. Tatizo ambalo tunapata tabu ni kwa sababu tunaomba maombi ambayo sio sahihi, tunaomba maombi ambayo sio katika wakati sahihi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu ataweka ndani mwako, labda ni toba tu. Mungu anataka kwamba kuna mambo Cha kulalamika, utoke kiwango cha kulialia, utoke kiwango cha kuomboleza, bali ufike mahali kama Mungu wewe ndiye unayetenda, kama utatoa njia, sijui inakuwaje. Maombi ni pale ambapo hauwezi, maombi ni pale ambapo kuna shida, bali unaambia Bwana ingilia kati. Kweli kuna tatizo, Bwana ataingilia kati kwa njia ya maombi. Usikome kuomba, usiache kuomba, hata kama uelewe, usiache kuomba. Yaani leo amua leo kwenye ibada hii, sitaacha kuomba, sitakoma kuomba kwa ajili ya mume wangu mlevi, sitaacha kuomba kwa ajili ya watoto wangu, sitaacha kuomba kwa ajili ya biashara yangu, sitaacha kuomba. Nataka uombe mpaka kitokee. Mpaka ombeni bila kukoma, bila kukoma, wakati wote tuombe, Mungu atatoa njia. Nimegundua na nimeona maombi ya watoto wa Mungu sio bure. Mungu hawezi kuacha maombi yako yaende. Maombi ni kama akiba ambayo unayaweka. Kuna wakati tena maombi yataanza kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usiache kuomba ukafikiri Mungu hajanijibu, kama Mungu anapitia shida, kama Mungu anione. Asubuhi ya leo mtu mmoja amue kama nitaomba, haijalishi hali ikoje, kama nitaomba, haijalishi sielewe, bado nitaomba, hali iko vile vile, bado nitaomba. Najua Bwana kwa wakati wake atafanya. Kuna kitu kinachotokea, Bwana anakutengeneza wakati wa maumivu, wakati wa shida. Watu wengi wanapopitia kwenye shida hawezi kuomba tena. Ndio maana shetani anachofanya, analeta shida kwenye maisha yako, unakosa pesa, analeta shida kwenye maisha yako, kama magonjwa, analeta shida kwenye maisha yako, yanakuondoa kwa Mungu. Leo nasema hizo shida, haya matatizo yasikuondoe kwa Mungu, yakupeleke mbele za Mungu. Kila anapoleta wewe unaingia zaidi ndani kabisa, unaingia kwa Mungu, kuna kitu kinatokea. Hiyo ndio tofauti ya watu walioshinda na wanakata tamaa, ndio tofauti ya watu wanaoomba na wale ambao tu wanaongea, wanasema tu, lakini ndani hamna kitu. Leo yuko mtu mmoja, Bwana anakutafuta kwamba usimame katika maombi, usiache kuomba. Shika mwenzako mwambie usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa sala zote, kama yani kwa jinsi yoyote, omba katika Roho, kesha kwa jambo hilo, kuna kitu kitatokea. Kama ni kanisa, tunamwambia Mungu, tunamwomba Mungu, kuna kitu kitatokea. Sio mara moja, hapana, ni kila wakati. Kama unaomba na Mungu anasikia na Mungu atajibu. Kwa hiyo kama ulikata tamaa, leo nakutia moyo, usikate tamaa. Mungu anakuona, anaona shida zako. Anasema mtu huyu alikuwa na shida, alilia Bwana, naye Bwana akamwitikia. Naomba nikwambie, usiache kuomba mpaka majibu yako umeyashika. Usiache kuomba mpaka umeona kile ulichomwambia Bwana kimetokea, kimetokea. Lakini nataka kuambia siku ya leo, hatutaacha kuomba, sitaacha kuomba, maana Mungu yupo. Na muomba Mungu anayetoa majibu. Na muomba Mungu alisema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Hilo tatizo lako ni dogo sana mbele za Mungu, lakini umekata tamaa. Wengi wamekata tamaa, wengi wamevurugwa. Anakuja kanisani lakini amekata tamaa. Yaani unaona hata maombi yako yangu amekata tamaa. Nataka kuambia leo, toka mahali hapa, mwambie Mungu, imebaki siku chache, mwaka unabadilika, lakini kuna mambo yatatokea kwenye maisha yangu, tena yaombea yatatokea. Tena uombe mpaka nguvu za giza, falme ziachie, kila kinachokushika kiachie. Sikiliza, yale tunayofanya sisi kwa kuombea wewe ni mapepo tu wadogo wadogo tunakemea, lakini yale matatizo ya ndani kabisa ni wewe utakayeshughulika nayo. Haijalishi umeokoka lini, haijalishi una miaka mingapi kwenye wokovu, bado Mungu anasikia. Kwenye maombi hakuna ufundi, ile imani yako kwa Mungu, jinsi unavyojiachia kwa Mungu, ndivyo mambo Ni pale tulipong'ang'ana kwenye maombi na Bwana, ni pale tulipong'ang'ana na mambo yatatokea. Tabia nakwambia kuna mambo makubwa sasa yanaenda kutokea kwa sababu ya maombi niliyoyaomba. Na wewe ukiomba kuna mambo yatatokea katika jina la Yesu. Tumoja sema amina. Maombi yana nguvu. Haleluya tena. Hata ya kuomba na kuacha tu hamna. Watu wengi hawana maombi, niambie, hauna maombi yanayoeleweka. Ndio maana shetani kama usione kwa sababu umefanikiwa au kama mambo yanaenda vizuri, shetani kuna mahali atakukamata tu, kuna mahali atakupiga tu. Sasa ili usipigwe, endelea kuomba kama katika wakati wote, endelea kuomba. Na mimi nakwambia majibu yatatokea. Mtu muombaji siku zote ana furaha, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ana majibu. Mtu muombaji siku zote yuko peke yake, maana yuko na Roho Mtakatifu wakati wote. Mtu ambaye ni muombaji, malaika wanakuwa wamemzunguka, kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao watakaoomba. Tena kwenye kanisa hili, uwe wewe kwa jina la Bwana, uwe wewe kwa jina la Bwana, uwe wewe kwa jina la Bwana, uwe wewe kwa jina la Bwana. Haleluya tena. Usio katika maombi ni rahisi, sio rahisi. Haleluya. Kila wakati kama maombi, juzi nilao maombi masaa 7 mbele za Bwana. Haleluya. Kama naomba, hata wakati mwingine nasinzia, naamka huko huko katikati ya maombi naomba. Hatuwezi kuwa sawa. Haiwezekani. Kile wewe fanya maamuzi yako leo kwamba hutaki kumwona Bwana, kama maombi yako yabadilike, iwe ni maisha yako, kufunga kwako kubadilike, sio kwa sababu fulani, bali unaamua namtaka Bwana. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo wakati ambao ninaachilia somo hili ndani ya watu wa Mungu, tumtake Mungu na nguvu zake. Bado unayoona yanaendelea kwenye taifa hili, kama utamtaka Bwana na nguvu zake, yeye atakuja. Ule uamsho wa kweli ambao tunautaka, uponyaji wa kweli ambao tunataka, miujiza ya kweli ambayo tunataka, haitatokea kama tutaomba. Hatutaona miujiza kama tutaomba. Lakini kama kanisa litaamua kweli, sasa ni wakati wa kuomba, sio matatizo yako. Tunamtaka Mungu aonekane Tanzania, tunamtaka Mungu nguvu zake zionekane Tanzania. Kama uombei tu Maranatha, hatuombei tu Maranatha, kiwango kinabadilika. Tunataka tuone Mungu akileta mabadiliko ndani ya taifa, tukimwona Mungu akinyanyua watumishi wa kweli ndani ya kanisa, tukiona miujiza ya kweli ndani ya kanisa. Haitatokea kama tutaamua kuomba, haitatokea kama tutaacha. Tutaomba Januari, tutaacha. Sizungumzii maombi ya Januari, nazungumzia maombi ya kila siku. Ukiamka usiku unamwomba Mungu, ukiwa mahali popote unamwomba Mungu. Naongea na mtu mmoja, Baba nyanyua mtu mmoja ambaye atakayesimama, ambaye atakayeelewa kwamba yeye ana makusudi hapa duniani. Ni wewe kuomba. Kanisa lolote hakuna uamsho utakaotokea kama hakuna maombi. Mauzauza pia yatatokea, lakini nanyanyua mtu mmoja mahali hapa ambaye anasema nataka niombe kwenye praise and worship team. Unaweza kuwa na sauti nzuri, kama hamna uwepo wa Mungu haitaleta mabadiliko. Unaweza kuombea sawa, lakini tunataka tuone uwepo wa Mungu unashuka ndani ya kanisa. Nami ninaona sasa wakati umefika ya Mungu mwenyewe kutembelea watu, watu wamtafute Mungu, watu wamwombe Mungu katika jina la Yesu. Ninaachia hiyo neema kwa jina la Yesu, neema ya kuomba ile kwako katika jina la Yesu, neema ya kuomba ile kwako katika jina la Yesu. Bwana anyanyue watu.
Nikajua kwamba mimi bado nikiona niko kiroho, lakini nikajua bado sijafika. Kama msogelea Mungu, ndivyo maisha yako yanafunuliwa. Halo? Kila unasogea ndivyo unavyojiona kwamba ustahili. Kama unajua unastahili, bado hujafika. Lakini unapoomba unafika mahali unaona kama ushaomba. Unaomba masaa matatu, unaona kama ushaomba. Haleluya! Kama unasogea karibu na Mungu, ndio ambapo Mungu anakuonyesha mambo. Sikiliza, shetani anafanya kazi na ulimwengu wa roho. Leo usiku nikaonyeshwa kwenye maono kama nilikuwa mahali fulani na watu wengi tu, lakini kuna mtu mmoja katika ulimwengu wa roho ni kama mchawi fulani hivi. Kama akasema mpige mshale ule kule, kuna mmoja akapigwa kafa, lakini ikapigwa na mshale ukaniingia, lakini haujafanya chochote. Nilipoanza kukimbia, kulikuwa kuna walinzi wako na bunduki wanataka kupiga ile risasi, lakini hazitoki. Kila hawakuweza. Kama nafika mahali, haleluya, hakuna mchawi anaweza kufanya chochote. Yaani wanajaribu lakini haiwezekani, kwa sababu una ulinzi wa Mungu ndani mwako, hauna hofu. Leo kanisa wako na hofu ya kurogwa, wako na hofu ya wachawi, wako na hofu. Ninazungumza na kanisa la Bwana aliyeko ndani kwetu ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Mungu anaposema hakuna uchawi wala uganga katika hizi, ni kwa wale watu ambao wamefika kiwango. Nikasema ee Mungu, ndio maana akasema tuombeane, sababu kuna watu hawawezi kufika hiyo level, lakini sisi ambao Bwana atatupa neema tutawabeba mpaka nao wasogee, tutawanyanyua mpaka nao wasogee. Ninataka kuona Tanzania inabadilika, nyumbani kwako kunabadilika, anga letu linageuka kwa sababu ya waombaji. Haleluya! Leo tuna waombaji, unakoma, unaomba kwa muda, kwa vipindi. Naomba leo sio vipindi tena, tunataka Bwana aonekane. Nataka Mungu akusaidie, useme sitalala. Baba, weka mzigo wa maombi ndani mwangu, weka nianze kuomba, weka mzigo. Sikiliza, sisemi kwamba hakutakuwa na shida, sisemi kwamba hakutakuwa na matatizo. Maombi hayabadilishi kwamba shida zisiwepo, maombi hayabadilishi kwamba matatizo yasiwepo, lakini maombi yanakusaidia katikati ya moto, katikati ya matatizo, katikati ya mafuriko. Wewe uko pale pale. Sikiliza nikwambie, mafuriko hayapo kila siku. Mafuriko yanakuja yapite. Ndani nasema mtu wa maombi ndiko aliyekaa katika mwamba. Mafuriko ya kwenye ndoa yatakuja, mafuriko ya kukosa pesa yatakuja, mafuriko ya magonjwa yatakuja, lakini mwanadamu yule mwamba uko pale pale, yanapita, yanakuacha pale. Ninasema kwa jina la Bwana, mafuriko hayatakuchukua, upepo hautakuchukua. Kama utakuwa ni mtu wa maombi, utasimama pale. Haleluya tena, tumoja sema amina. Haleluya tena, mafuriko hayatakuchukua, hayatakusomba, hayatakusomba, hayatakusomba. Wewe unajua kiroho chao kilivyo. Shetani habahatishi, shetani ana huruma, anapokuja anapiga. Ndio maana kanisa limepigwa. Umetangaza vita na wachawi, umetangaza vita na mapepo, alafu maisha yako hivi yalivyo. Ndio maana shida kila kanisa hili lilipo, watu wamefika mahali hawamuoni Mungu tena. Mungu yupo pale. Nikawaza nikasema, kama Mungu anawapa baraka watu ambao hawamtaki, wanamtukana, walevi, anaachia mvua, anaachia jua. Je, sio zaidi sana kwa wewe ambaye alimwaga damu ya thamani? Wewe ni mtu wa thamani sana kwa Mungu, lakini je, umefikia, umelipa hiyo gharama ya kusogea keteni pa Bwana, ya kusogea? Watu kutangaza maombi hawataki maombi, wanataka waombewe. Ni sawa, lakini kwa kizazi, kwa wakati wa ukucha, ili upenye lazima uombe, ili upenye lazima uombe.
Mungu atakuwa Mungu hata kama umekufa. Mungu atakuwa Mungu habadiliki, bado atakuwa mwema, bado ni mwema. Endelea kuomba, usiachie njiani. Endelea kunyosha mkono, usiachie njiani. Endelea kumtafuta Mungu, usiachie njiani. Hapo ndipo ushindi utapatikana. Sema tena amina. Nasema sema tena amina. Kama utanielewa leo, toka mahali hapa, mwambie Bwana, nataka ijue ya maombi. Maombi yanaleta mabadiliko katika mwengo roho. Kama kanisa litaomba, kuna kitu kinatokea. Haleluya penda. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Haleluya. Wangapi wanataka kuona uamsho Tanzania? Wangapi wanataka kuona uamsho? Ni maombi. Ni maombi ya kila siku, ya kudumu, kila wakati. Maisha yako ni maombi. Haleluya. Haujisikii kuomba, omba. Haleluya. Unajisikia kuomba, omba. Mungu anyanyua mtu mmoja asubuhi ya leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. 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 Acha kuangalia vitu vya dunia hii vinapita. Nisikie vizuri. Ni vizuri kuwa na magari, si ni kweli? Ni vizuri kuwa na manyumba, si ni kweli jamani? Ni nzuri sana. Lakini nikuulize, uliwahi kuona mtu ameondoka na nyumba yake nzuri? Uliwahi kuona mtu akifa aondoka na cheo chake? Kwa hiyo lazima ujiangalie kwamba hiyo vitu vipo vinapita. Lakini sisemi kwamba hatutaki manyumba, hatutaki magari. Lakini haimaanishi kama unayo au kama huna. Sikiliza, maisha yasimami kwa sababu una matatizo. Maisha yasimami kwa sababu una shida. Wakati wa shida ndipo hapo ng'ang'ana Mungu. Wakati wa shida ndipo taka Mungu aonekane. Wakati wa shida ili useme Bwana kanitoa mahali fulani. Lakini watu leo hiyo haipo tena. Watu wanasema hao watu wanatafuta kwa midomo yao, kama watu vile wanampenda Mungu, lakini hamna, bado hujafika hicho kiwango. Bwana leo akusaidie katika jina la Yesu, kwamba kiwango chako kibadilike leo, kiroho chako kibadilike leo, kwamba wewe unahitaji uende mbinguni, hautaenda hivi hivi kirahisi. Shetani hatakuachia tu uende hivi kirahisi, atakusonga, atakupiga, lakini hatakupiga. Wewe upo na Mungu. Hata watu wakuseme, wewe uko na Mungu. Maisha ya makomo, wewe uko na Mungu. Hapo akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wako yu hai, japokuwa mwili huu unachakaa, lakini utu wako wa ndani unafanya upya kila siku. Unafanyaje upya? Kwa njia ya maombi. Unafanya upya kwa njia ya kumtafuta Mungu, kwa njia ya kumlingana Mungu. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kanisa limepoteza. Ninaona Mungu anaachilia hiyo roho ya maombi ndani ya kanisa, ndani ya Tanzania. Ninaona Bwana anaachilia. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Tunahitaji Bwana, tunahitaji mambo zake, tumuone Bwana. Maombi. Maombi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ulipo naomba usimame kwa miguu yako siku ya leo. Sasa kuhubiri muda mrefu sana. Ujumbe wangu kwamba usikome katika kuomba. Hebu asubuhi ya leo unapomwomba Mungu na kuomba, weka mkono wako juu. Mwambie Mungu, kila mmoja weka mkono juu, weka mkono juu. Kila mmoja anza kuomba, mwambie Mungu nisaidie asubuhi ya leo. Kila mmoja anza kuomba, usikie kimya, anza kuomba, kama unaona watu wakiomba. Mwambie Mungu asubuhi ya leo nimesikia ujumbe huu. Hebu achilia roho ya maombi. Kumekuwa na uzito ndani mwangu. Omba, omba, mwambie Mungu nisaidie. Nimekuwa nikijitahidi kuomba, lakini kwa sababu ya shida, kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya mambo mengi, siwezi kuomba tena. Lakini Bwana, omba kama moja, achia maombi sasa. Jiachie kwa Mungu. Kwamba Mungu nisaidie, niweze kuomba, nisaidie. Omba, omba, omba na kuomba, omba kila mmoja. Bwana Mungu nisaidie. Bwana Mungu niwezeshe. Katika jina la Yesu, sikia watu wakiomba, sikia sauti yako. Nisikie sauti yako. Mwambie Waombaji ndani ya kanisa ile, jana waombaji ambao sio wa binafsi kwa ajili ya matatizo yao, watu ambao watakaosimama kwa ajili ya Mungu, watu ambao watakaosimama kwa ajili yako Baba, tunakuja mbele zako Baba, nataka nisikie sauti yako. Omba, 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 Mwambie Mungu achilie maombi. Ninaomba Bwana ndani ya taifa, kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba ndani ya taifa. Omba nikusikie, omba nikusikie, omba nikusikie. Tunaomba sasa, hatutaenda kwenda hatua nyingine bila maombi, hata hatua nyingine pasipo maombi. Tunakutaka wewe Bwana, achilia roho ya maombi. Naomba uombe kwa sauti, achia roho ya maombi katika jina. Kila mmoja omba, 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 nikusikie, nikusikie, omba, paza sauti yako. Bwana achilia, achilia ngoma zako, omba nikusikie, omba nikusikie. Bwana achilia ndani ya Tanzania. Tunaomba sasa, achilia nguvu ya maombi ndani ya Tanzania. Bwana, kanisa lako linahitaji maombi, linahitaji maisha ya maombi, linahitaji Bwana tena hatua nyingine. Nikusikia ukiomba, nisikie kanisa likiomba, nisikie watu wakiomba. Bwana achilia, tunamaliza mwaka huu, tumalize na nguvu, tumalize na maombi. Hakuna uamsho wote pasipo maombi, hakuna miujiza yoyote pasipo maombi, hakuna maisha yenye nguvu pasipo maombi. Bwana unajua kama umeachilia tendo hili ndani ya watoto wako, Baba unajua kama umeachilia ndani ya taifa wakati wa Baba tunaachilia nguvu. Omba nakusikia, omba nakusikia, omba nakusikia katika jina la Yesu tunaachilia nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu kwenye Tanzania nzima, achilia nguvu katika taifa. Endelea kuomba nikuone, omba nikuone, kila mmoja endelea kuomba. Bwana achilia nguvu, Bwana achilia nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kusudia somo hili lilete effect katika ulimwengu wa roho. Ndani ya mama mmoja mahali hapa, ndani ya kijana mmoja mahali hapa, ndani wanasikia kwa njia ya mtandao, wanataka kuomba lakini hawana mtoto, wanataka kuomba lakini hawawezi. Bwana achilia, omba, omba, jiachie, jiachie, jiachie ndani sikia maombi yako. Kila mmoja omba, kila mmoja omba, nikusikia ukiomba, kila mmoja omba, jiachie sasa, jiachie, kila mmoja sasa, jiachie, usiniangalie. Mwambie Bwana, tunataka nguvu zako, kila mmoja mwambie Bwana kata, nikusikie ukiomba, tunataka Bwana, fungua mbingu, fungua anga, omba kwa jina la Yesu, omba, mwambie Bwana, omba sasa, mwambie Yehova, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana, tunaomba uamsho ndani ya Maranatha, ndani ya Tanzania, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, kila kinachozuia maombi tunakemea, tunavunja, tunaharibu kwa jina la Yesu. Sikusikie ukiomba, mwambie Bwana, nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya maombi, nipe nguvu ya maombi, achilia roho ya maombi, achilia nguvu ya maombi, achilia sasa, achilia sasa, omba kabisa, omba kabisa. Bwana, wale waliokaukiwa na maombi wainue sasa, wainue sasa, wainue sasa.
Roho wako asubuhi ya leo. Roho Bwana apite, Roho Bwana apite, Roho Bwana apite, jiachie, jiachie. Roho Bwana apite. Ujumbe huu ni wa kwako leo. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Mwambie Mungu katika jina la Yesu, jiachie, jiachie. Achia moyo wako, achia uchungu, achia shida zako mbele za Bwana. Wewe mwambie Bwana, nijaze na nguvu zako. Leo ni wewe na Mungu, sio za kukuombea, wewe na Mungu. Mwambie nisaidie, bila wewe kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Pokea kwa jina la Yesu, pokea neema ya kuomba, pokea nguvu za kuomba, pokea kwa jina la Yesu, pokea kila ukomo, uachie kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kila ugumu, toka chia, kila ugumu, toeka, toeka, chia, toeka, toka ndani ya watu hawa, toeka kila manung'uniko ndani ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu. Roho za kushindwa toka, achia kwa jina la Yesu. Iachie nguvu za Bwana zishuke, ziguse watoto wako. Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu, sikia kunena kwa lugha, nena tu, nena tu, nena tu, peleka hiyo sauti, peleka, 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 peleka. Roho Mtakatifu, ingilia kati, ingilia kati, gusa watu, jaza watu, ingilia, ingilia, ingilia Roho Mtakatifu, ingilia na mama yule, tena unafungua mioyo yao. Bwana jaza nguvu, Bwana jaza nguvu, pokea hiyo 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 nguvu. Jaza Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufunguka, endelea kufunguka, moyo wako endelea kufunguka, endelea kuomba, jiachie tu, jiachie, jiachie, jiachie tu, jiachie tu, rama mama mama, jiachie, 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 jiachie. Usitoke mkavu mahali hapa, usitoke hujaguswa na Bwana mahali hapa, usitoke hujaguswa. Usishangae mwenzako, usimshangae mwenzako, wewe omba, mbingu imefunguka. Bwana ameachilia hiyo neema. Wale ambao walikuwa hawawezi kuomba, Bwana ameachilia hiyo neema. Usishangae, pokea, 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 pokea. Usishangae, pokea, pokea nguzo, pokea nguzo, pokea nguzo, pokea nguzo, pokea nguvu, pokea. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, jiachie kwa jina la Yesu. Bwana mwenyewe akugusa huko ulipo. Bwana akugusa huko ulipo. Bwana akugusa huko ulipo. Makabasakababa. Ramamosa. Ramamamasa rababa. Rikamamamosa raba. Baba, nguvu iende na kwa wanaosikia kwenye mtandao. Kwa taarifa Mungu, nyanyua wana maombi Tanzania. Baba, watu wamechoka, makanisa watu wamechoka, hii ngoma ishuke. Baba, ingie Bwana, nyanyua watu watakaombea wachungaji, nyanyua watu watakaombea taifa, nyanyua watu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kama iende Tanzania nzima, kama iende kila sehemu Bwana, kwa jina la Yesu, iachie nguvu. Rika mama mama. Baba, asante, asante Roho Mtakatifu, maana wewe Bwana ni Mungu. Rika mama mama, tenda Bwana. Hebu pigie Bwana makofi kwa siku ya leo. Piga tena shangwe na vigelegele kwa Bwana. Nataka makofi yako zaidi kwa Bwana. Haleluya. Amen. Mungu atubariki sana. Asante.